Ya show ilivyofika, kabla Leo hajapanda kuperform, Tizi akamuona Wisdom, akataka amuibukie, lakini washikaji zake wakamtuliza, wakamwambia sio muda wala sehemu sahihi. Baada ya show, washikaji wakamtimbia Wisdom kumdai hela yao, lakini jamaa anaonekana hata ajali, akawauliza na nisipowalipa je? Washikaji wakawaka kidogo mkono utembee, lakini jamaa akamwambia Tizi afuate hela yake siku ya Ijumaa. Siku inayofuata akiwa magetoni, wakawa wanamjadili Wisdom. Mshikaji mmoja anasema zile zilikuwa swaga tu, jamaa hatalipa hiyo hela. Pia akawaambia kwamba Wisdom yupo kwenye kikosi cha wauni, kwa hiyo kama vipi waachane naye tu, lakini Tizi anasema yeye hajali chochote. Ilivyofika Ijumaa, Tizi na Leo wakajiandaa wakaenda zao hadi kwenye kijiji cha Wisdom. Kufika, mama mmoja wa gengeni akawaita, akawauliza kama ni wanachuo. Washikaji wakasema ndiyo, wameenda kumfata mshikaji wao Wisdom. Akawaambia muda sio mrefu alimuona mtu mwingine ameelekea kwake. Pia akawaambia wafanye walichokifata haraka alafu waondoke, maana kuna wahalifu wanazunguka mtaani na maafisa wa ulinzi wanawatafuta. Kufika kwa Wisdom hawakumkuta, wakaamua kuondoka, lakini mzee mmoja akawasimamisha, akawauliza kama kuna mtu anamtafuta. Wakamwambia wanamtafuta Wisdom, akawaambia wampigie simu. Tizi akasema wamempigia lakini hapatikani, wakaondoka zao. Yule mama gengeni akamwambia mzee kwamba washikaji wamekuja tu kumfuata mwenzao. Mzee akasema hata vijana waliofanya uhalifu wa kumbaka binti yake siku chache zilizopita walikuwa ni vijana wadogo na ndio maana hawaamini. Huku kwa kina Tizi wakapanga kwenda tena kwa Wisdom, lakini wakaamua kumtafuta muuni mmoja anaitwa Gabriel ili waende naye wakamtemeshe Wisdom hela yao. Washikaji walivyoondoka, jamaa akampigia simu mkuu wao akamwambia amepata plani kuhusu swala la Wisdom. Walivyokutana wakawa wanamjadili Wisdom. Kumbe kikosi cha ama jamaa kinabifu na kikosi cha kina Wisdom na walikuwa wanatafuta namna ya kumuua. Basi mkuu akamkabidhi jamaa bastola. Huku maafisa wa usalama wa kijiji wanafanya kikao na chief, wanalalamika kuhusu uhalifu unaoendelea kufanyika na baadhi ya vijana hapo kijijini kwao. Chifu akawaambia wawaachie mapolisi kazi yao, lakini maafisa wanasema polisi hawafanyi kazi yao, kwa hiyo watadili na hao wahalifu wenyewe.